Sawa, watu wana haki ya kufanya hivi. Hata nyumbani kwetu Mama Jessica ni mwananchi. Mama Jessica, mke wangu ni mwananchi. Sawa, Yanga moja kwa moja, unaona. Hata kuna siku moja nilienda kwenye mechi ya Norwich City, nilikosa jezi, ilibidi ninunue jezi ya Yanga kwa sababu uzi ya Yanga na uzi ya Norwich City zinafanana. Kwa nikachukua jezi ya Yanga, nikafunika nembo ya Yanga, nikaweka nembo za Norwich City, unaona. Sasa nilichofanya hapo, nikauzi watu wa Simba kwa kuvaa uzi ya Yanga, nikauzi watu wa Yanga kwa kufunika nembo zao. Kwa ndio maana siwezi kuingia kwenye kilabu, maanake mimi mwenyewe sipendi ukabila. Sipendi kukaa kwenye kundi hiki kundi hiki. Mimi napenda umoja, unaona, kwa kusupport taifa ndio kitu umoja, yani cha umoja sana, unaona. Hata hivi kuweka balance nyumbani, Mama Jessica alivyokuwa mwananchi, unaona, nikamshawishi Miki awe Simba, unaona, kwa Miki ni Simba. Na uzuri nikanunua jezi yake kwa sababu nilivyoenda kununua uzi ya Yanga, unaona, kuvaa kama ya Norwich pale nyuma nikaandika Mama Jessica, unaona, ili nimpe. Siwezi kutupa jezi, siwezi kuchana jezi, siwezi kutupa jezi, nikampa Mama Jessica. Then nikamwahidi Miki uzi ya Simba. Kwa uzuri nikanunua uzi ya Simba kabla ya kwenda Benin. Nilivyoenda Benin pale nikafuata John Bocco, Manula, wachezaji wote wakasign. Kwa ninao jezi ya Simba imesainiwa na wachezaji wa Simba, na nikienda Christmas nitampa Miki, unaona, nitatengeneza video kwa sababu watu wengi sana sasa, we Yanga, we Yanga kwa sababu unampenda Haji Manara. Mimi nampenda mtu, siangalie yeye mapendekezo yake ni nini, unaona. Kwa mfano mimi sili maini, okay? Lakini wewe ukila, mimi sipendi maini, ni mapendekezo yangu. Wewe ukila maini wala nitakupenda vile vile, yani. Sioni kwamba kuna pungufu. Haji Manara ni rafiki yangu tangu Simba mpaka Yanga. Kwa maswala ya kuingia kwenye kilabu sio kwangu.
Sasa hivi Simba wanatafuta msemaji ambaye anaweza kukaa kwenye ile nafasi. Ikitokea wewe umpate nafasi, unaweza kuhujumu ndani ya Simba?
Sasa hawajani approach, labda wanipe offer tu.
Sasa inatokea ofa. Inatokea ofa sasa hivi. Nicky Bongozozo unahitajika pale Msimbazi.
Sasa itakuwa ngumu sana kwangu kwa sababu kwanza nasafiri sana, unaona. Pili, kama nilivyosema, nisingeweza kufanya kazi kama ya Haji kwa sababu Haji anasemwa sana, anatukanwa sana, unaona. Hii kazi ni kutukanwa. Ukiwa Simba, watu wa Yanga watakutukana, unaona. Na mimi sipendi kusemwa. Mimi niko hapa kufurahia, kuchangamsha watu, kuhamasisha, kuunganisha watu. Mimi ni mtu wa umoja. Sasa kama unaingia kwenye Simba, inabidi nusu ya watu wakuchukie. Ukiingia kwenye Yanga, nusu ya watu wakuchukia. Sina hiyo.
Wakati Simba wanatafuta muhamasishaji kabla msemaji, walikutafuta kidogo, sasa hivi wapo kina Mwijaku, wakutafuta kidogo.
Nao hawajanitafuta.
Kwa mfano labda angekutafuta dau kama la shilingi ngapi hivi ili muweze kukubaliana ufanye hiyo kazi ya uhamasishaji au kuwa msemaji wa Simba?
Ya milioni 30 kwa mwezi ningekubali. Yeah.
Milioni?
Milioni 30 kwa mwezi ningekubali.
Kwa nini kiasi hicho cha pesa umekitaja?
Hiki kiasi kikubwa kidogo.
Kikubwa.
Kikubwa? Okay. Nilijua kidogo, nilikuwa nilijua na wapo ofa. Amna, kwa sababu gani? Inabidi nisiingie kabisa social media yangu tena. Unaona? Nisiangalie kabisa comments. Unaona? Mimi sijui mimi napenda kwamba hii nafanya for fun. Hii kazi ya masa nafanya kwa furaha tu.
Andae milioni 30.
Mimi sina shida na hela, ndio milioni 30 bado ningekataa kwa sababu biashara zangu zinaingiza zaidi. Nilishapata hela za kutosha kwa nimestaafu. Na nazunguka dunia kufurahia. Watu wanachukia. Wanasema wewe una haki gani kutofanya kazi? Nilishafanya kazi yangu, nimestaafu. Mimi na watu wanapata hela za kutosha, ila wanaendelea na kazi.
Tuizungumzie milioni 30 ambayo Simba anataka kuweka mezani wa kusajili.
Ehe.
Unakuwa nayo kwenye mipango gani? Milioni 30 papo ishawekwa pale.
Sasa nina madem 17, unaona? Kwa wote wachague si inakuwa wanachukua ngapi? 1,876,200.
Milioni 30 ambayo utakuwa unalipwa kama Simba ikutaka utaenda kutumia na madem zako ambao umewataja 17.
Wasisumbue, maanake usipotuma hela wanasumbua, si ndio?
Wewe nakuuliza wewe.
Ah, mimi sina 17.
Una wangapi?
Sina kabisa mimi.
Sasa unanidanganya. Uwe wazi na mimi, mimi nimekuwa wazi na wewe.
Una mademu 17 kivipi wakati una mke?
Ehe, nina wake wanne na madem 17, ulikuwa hujui?
Ambazo milioni 30 za Simba utatumia nazo hapo.
Ndio maana haitoshi. Milioni 30 haitoshi. Wewe imagine una wake wanne na madem 17, utahitaji milioni ngapi kwa mwezi? Niambie.
Kwa hiyo nafasi kama ikija usemaji wa Simba unaikubali unaikataa? Na hilo dawa ambayo umeitaja wewe.
Ndio jibu langu. Jibu langu.
Jibu lako kicheko.
Ngoja kwanza. Si ndio waniheshimu kwanza kunipa ofa ili nikatae.
Jibu lako ni
Sasa sina shida. Mimi sina shida. Kwa hiyo hata waweke dau kubwa dau ndogo, mimi sifanyi vitu kwa hela. Tatizo watu, asilimia ngapi ya watu wanafuata hela? Mimi sifuati hela. Nafuata furaha. Nafuata, inataka kubadilisha maisha, kusaidia jamii, unaona? Kuchangamsha watu, kutoa hamasa, unaona? Hela ikija kunifuata mimi sawa, mimi sifuati hela, unaona? Kwa hiyo kama mtu anataka ni watu wengi sana wanasema bwana unaomba kazi na sisi, afu unaanza kutaja hizi hela, unaona? Hainihusu mimi. Mimi naweza kusaidia kama naamini kitu mtu anafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo mtu anakuja anaweka hela mezani, haiwezi kunishawishi.
Nipe tano basi mzee. Pap, kama una cha mwisho pia cha kushare na mashabiki zako bwana Bongozozo.
Hiyo unarusha lini?
Leo leo.
Ehe, sasa muhimu sana ni mechi. Hata hujaongelea. Umeongelea mambo ya umbea tu. Ehe. Mechi inakuja Alhamisi na nimezindua music, yani wimbo jana.
Tuimbie, tuimbie.
Taifa Stars inacheza Masela ibukeni, ibukeni, ibukeni. Taifa Stars inacheza Masela ibukeni. Sasa tulisha kutumia utaweka Ibukeni, ibukeni.
Ibukeni.
Utaweka Jacob amekutumia, utaweka.